Sasa jamani, nyumba leo kama hivi mnavyoiona. Tumeshafika na kama nilivyowaambieni choo kipo hapo nje. Utakuwa kinatumika choo cha hii iko hapo nje. Sasa hii nyumba ina vyumba vitatu. Na katika vyumba hivyo vitatu, hapa vyumba ambavyo vinapangishwa ni viwili tu na hii sebule. Si ndivyo hivyo ndugu yangu?
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndio mtajigawa. Wengine watakuwa wanakaa chumba hiki, wengine hiki. Na msije mkafikiria vibaya kwamba nyumba mnaona kama ina matando matando ya buibui au sijui michakachaka. Hapana. Hii nyumba kwa sababu ni kwamba ina miezi 6 haijawahi kukaliwa na mtu yeyote yule. Kwenye hivi vyumba vitatu, hiki kimoja hakitakiwi kufunguliwa na mtu yeyote yule, na hata mimi mwenyewe na hata huyu ndugu yangu tulishawahi kuambiwa na baba mwenye nyumba tangia miaka hiyo hakitakiwi kufunguliwa hata siku moja. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi wowote.
Nyumba ipo safi na ipo salama.
Yeah.
Sisi tunaelewana.
Sasa dalali, umesema hii nyumba ina miezi 6, hakuna mtu yoyote aliyokaa katika hii nyumba. Bibi yangu aliyemzaa mama yangu alishawahi kuniambia kwamba ukiona sehemu au nyumba imekaa miezi 6 hamna mpangaji yoyote aliyokuja kupanga au kuja kukaa mtu, basi hiyo nyumba lazima wachawi wacheze mbilinge bilinge bayoyo, lazima wao wanacheza. Mimi bibi yangu alishawahi kuniambia kitu kama hiko. Ukiona sehemu haijakaa
Dogo. Dogo. Tuliza basi kisha kubimbi chako nini? Yaani kibajaji alafu unapiga piga honi kwenye mafuso inakuaje? Muda wote tunakusikiliza wewe eh? Uchawi uchawi. Yaani muda wote. Oh ya dogo.
Baridi, mimi nimetulia.
Yeah.
Sasa mimi na imani haina haja tena kuvutana vutana.
Anazingua uchawi bongo.
Ni sisi kutoka hapa kwenda kuangalia hivyo vyumba.
Bwana, ndugu zangu, na imani tumeelewana kama alivyoelekeza dalali mwenzangu hapo. Maelezo yote tumeelewa, ila tu amesahau kuambia kila chumba kimoja ni sawa na shilingi 25,000, ila umeme na maji juu yenu. Sisi tumeelewana kwa pamoja.
Oh dogo vipi? Unaleta ufala unajua. Yaani watu tupo bize kumsikiliza dalali hapa anasemaje, alafu mwanangu mipicha picha kibao inakuwaje eh? Nyumba lenyewe unasikia mara mipicha Kikorea ya Kiindia Kijapani, wewe inakuwaje sasa?
Wewe brother, sondoleo sema kwamba wewe uogopi uchawi. Sasa hivi unatetemeka tetemeka tu. Kidogo hapo utoe nini haja kubwa hapo mwanangu. Wewe ulisema uogopi uchawi wewe mshamba.
Unaleta madharau sio? Alafu dogo nitakuchenjia ujue.
Mbona mnaleta utoto? Alafu ni madalali. Sio kuwaleta watoto sehemu kama hizi. Sasa mnaona sasa.
Um, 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 um. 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 Um, um, um.
Hebu tusikilizane Unajua mnachokifanya wewe jamaa na huyu ni kwanza mnatukosea. Alafu pia sijui wewe si hapa sisi tupo kazini. Eh? Sasa hivi ni mambo gani ambayo mnafanya hivi? Mwita muda wote tantalila tantalila za nini sasa? Kwa jamaa, kwa mwanangu mbona unashinda kuongea na ndugu yako vipi akajiheshimu? Eh? Alafu kumbuka huu ni usiku ujue. Unazingua.
Mimi ndugu zangu, niombeni kwanza msamaha, ila yote kasababisha huyu mdwanzi, huyu mpaka poda huyu. Hii chafya huja tu kama upepo. Haina taarifa na mimi sijafanya kwa makusudi wala nini. Hii chafya tu imekuja kama bahati mbaya kwa eneo, naombeni sana mnisamee. Ila shida nayo huyu mpaka poda huyu ndo anazingua.
Basi sawa. Sisi tumeelewa. Hayo mambo naomba kwanza yaishe. Sisi tumekuja kufanya kazi hapa. Sasa mnapokuwa mnabishana Kiswahili, muda unaenda na sisi tumeacha kazi zetu kibao. Tumwangalie ni mwenzetu kwanza yule aliyepatwa na tatizo pale chini. Tujue tunamsaidiaje.
Sasa
Sawa mkuu.
leo Mo Dewji amenipigia simu, anataka ubingwa wa ligi kuu mwakani. Sasa ameniomba nipambane kwenye hili na hili. Mo Dewji baba, sitokuangusha, niko na vijana wangu wa kazi.
Sawa sawa mkuu.
Chepesi, kazi niliyokupa uifanye, umeifanya?
Naam mkuu. Ndiyo mkuu.
Umeifanya vizuri?
Ndiyo mkuu, nimeifanya.
Safi. Huruma sio malezi. Sitaki mchezo kwenye kazi yangu.
Ndiyo mkuu.
Ninapokupa kazi basi uifanye kwa sababu mkuu amenipa kazi na unafanya kazi. Sijui tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Sasa basi, nahitaji mapambano yaendelee. Sihitaji mchezo mchezo kwenye kazi yangu. Nimewatoa mbali sana nyinyi na nimewatengeneza kwa gharama kubwa. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza.
Ndiyo mkuu.
Sijui kama tunaelewana.
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu.
Kuba babake Kai,
Naam mkuu.
uliniomba zana, ulitaka kwenda kumrekebisha ex wako. Nini kimemkuta?
Kwanza humo tu. Mkuu, nimemuonesha.
Aiwe na mshana angi kumasisira. Safi sana, mimi napenda hivyo.
Ndiyo mkuu.
Huruma si
Sio malezi.
hakuna mtu kumwonea huruma hapa.
Ndiyo mkuu.
Hajatuzaa wala hatujamzaa.
Ndiyo mkuu.
Sijui tunaelewana?
Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Shh. Kimya. Mnasikia nini?
Ndiyo mkuu. Kuna kelele nazisikia humu ndani.
Kumbe na nyinyi mmesikia.
Ndiyo mkuu.
Sasa nahitaji washughulikiwe vizuri sana. Kuba babake washughulikiwe, waletwe hapa na wafanywe mfanyo ambao hawajawahi kufanywa katika maisha yao.
Ndiyo mkuu. Ndiyo mkuu.
Ndiyo mkuu.
Chepesi, naomba ukafanye kazi hiyo, niletee hapa.
Naam mkuu.
Afe kipa, afe beki,
Afe beki.
Ndiyo.
afe Manula, afe Jobu.
Afe Manara.
Hapa kuba babake.
Poa, kwa hiyo mwanangu shemeji ana tatizo gani?
Sasa sielewi. Mchongo gani sasa huu?
Unajua hata mimi mwenyewe pia sielewi chochote kile ambacho kinaendelea. Lakini pia unajua naanza kuwa na mashaka.
Hauelewi chochote wakati wewe tumekuja hapo umesema nyumba mwisho yani miezi 6 hajakaa watu.
Sasa lakini wewe unafahamu pika mazingira ya hii nyumba? Eh?
Usikie. Kini, hebu kajaribu kwanza kufungua mlango.
Nifanyaje?
Kafungue kwanza mlango basi.
Wewe hautaki mema na maisha yangu sio?
Kwa naamini kweli ni serious.
Sasa umeona mwenyewe jamaa mwenyewe anavyogulia pale. Eh? Wewe unaona jinsi gani anavyogulia?
Lakini sawa, chana kule. Tutumie mlango basi.
Wewe afu usichukulie kawaida. Wewe jaribu kufungua huo mlango.
Kufungua vitasa kwanza mimi siwezi. Chinongo kwetu wenyewe hivi hamna hivi ndio niweze kufungua kitasa hiki. Mimi siwezi. Alafu
Jamani, nisikilizeni, alafu mnisikilize kwa umakini. Alichokifanya wifi hapa mimi nimekielewa, na wifi yangu akipandisha majini tu waga naongea ukweli, si ndio kaka eh?
Kweli.
Wifi alivyopandisha ameonyesha ishara ya kukaa kimya, kwa maana humu ndani dhahiri kuna wachawi, na humu ndani nadhani kwamba inabidi kuingia kwa masharti, haitakiwi kelele. Haki ya Mungu tena sasa hivi tunavyopigizana kelele, elewi.
Alafu wewe acha uongo. Yaani watoto wadogo mnaamini mambo ya kishirikina. Ni vipi? Tunataona kwenye movie hapo. Kitu kijinga jinga.
Oya. Oya.
Kimya, puseki, unajibagua kuba babaki.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Ya huyo Chepesi,
Naam mkuu.
umechagua aliyenona,
Ndiyo mkuu, nimechagua aliyonona.
umechagua vizuri.
Ndiyo mkuu, nimefanya uchaguzi mkuu.
Kuba babake, acha uongo mbwa wewe. Umefanya uchaguzi si mwaka huu 2025 mwezi wa 10. Uchaguzi gani uliofanya wewe? Umemchagua nani? Baba Levo ama Zitto?
Ndiyo mkuu, nimechagua aliyonona.
Acha tamaa, useke unajibagua. Ukiona watu wanavuta basi na wewe unaleta midole yako kama bisibisi. Sasa twende ukanionyeshe uliyechagua. Nataka nione selection iliyokuwa nzuri, maana ni kitoweo cha kesho. Nahitaji muongeze mafuta mwilini mwenu.
Ndiyo mkuu.
Sawa mkuu.
Na wewe Kai,
Ndio mkuu.
kesho ukija hapa huwa umenyoa nywele za kwapa. Shauri yako. Hizi ni kazi kama kazi zingine. Wewe Chepesi, twende ukanionyeshe ule mchaguo.
Naona mundani, naona kuna mchezo munatuchezea. Haswa nyinyi madalali, nyinyi munacheza mchezo humu ndani, munatuchezea mchezo.
Naomba huo mchezo tucheze wote, sawa? Naomba tusikilizane. Kuna nuka. Naomba mtulie tena, mtulize vikalio vyenu hivyo. Mmeingia choo cha kike, ukitaka kujisaidia lazima uiname. Mnakuja kutuharibia sisi shughuli zetu humu, si ndio? Sasa nasema hivi, leo ndio leo, sawa? Kama wanavyoimba Yanga, leo leo ndo leo. Chepesi, umemchagua nani?
Naam mkuu. Nimemchagua huyo hapo mkuu. Aliyonona huyo hapo.
Huyu. Sasa wewe utakuwa kitoweo siku tatu hizi zote nzima, na taarifa zilizokuwa njema kwa nyinyi wengine, tutaendelea kuwafuga humu ndani mnenepeane. Tukimaliza hapo, na nyinyi zamu yenu inafuata.
Halo. Vipi? Umepata chumba? Hapo anakuja.
Wow, umemuelewa yule jamaa lakini?
Mimi sijamuelewa, mimi mwenyewe nibaki kushangaa tu hapa.
Kwani mmemtoa wapi na nyinyi?
Yule jamaa kama ni wewe tu. Anahitaji chumba. Sasa nashangaa amefika hapa ghafla tu.
Ndio mimi nibaki kushangaa tu hapa, sielewi. Kashangaa, kashangaa kaondoka.
Twendeni mimi mkanielekeze chumba.
Sawa, dada, nyumba ni hii. Na kuna vyumba vitatu. Kwa hiyo mwenyewe utachagua tu kwa sababu yule jamaa ameshaondoka. Basi mimi na imani haya mambo mengine tuyaache. Eh?
Sio riziki yake huyo.
Bana achana naye.
Basi sawa.
Jamaa nichanganye.
So.